Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nakujia na title nasema, kwa kanuni hii inawezekana kuacha tamaa na kuacha mawazo machafu. Kwa kanuni hii inawezekana kuacha tamaa na mawazo machafu. Ukifuata kanuni hii, kuacha tamaa na mawazo machafu inawezekana. Hata ungeshindikana kiasi gani, unasema yani mimi lazima niwaze vibaya, mimi lazima niwe na, yani mimi kuwa na tamaa. Yani katika vitu vilivyonishinda maishani mwangu basi ni tamaa, ni mawazo machafu. Basi mimi leo nakuja na kuambia kuacha mawazo machafu inawezekana, kuacha tamaa inawezekana. Kwanza mimi ninayeongea, kabla sijasoma maandiko, mimi ninayeongea nilikuwa ni mtu tu wa kushinda mahali ambapo hakuna wanawake, hapo ndo nakuwa mtakatifu. Lakini kwa nikitoka mahali pale nikaenda mtaani nikaona mwanamke amevaa suruali, basi naanza kuwa na mawazo machafu. Hatimaye picha ya mwanamke ile inabaki kichwani, hata napotembea napolala ile picha inabaki kichwani. Nilikuwa nikishika tu simu kubwa nikafungua data, bahati mbaya picha ikaja pale juu, nikaona tu picha ya mwanamke. Basi ilikuwa hiyo picha, hata ningefanya nini, hata ningekuwa busy na kazi, bado ile picha ilikuwa haiondoki kichwani. Yani tulikuwa ni watu ambao tuna mawazo machafu kupindukia kuliko hata wewe. Watu, nilikuwa na tamaa, nilikuwa na mawazo machafu kuliko mwanadamu yoyote chini ya jua. Nilikuwa siwezi kuwa karibu na mwanamke kwa namna yoyote kwa sababu ya tamaa iliyokuwa imenilemea. Lakini leo hii nimekuja niongee haya na kuitaja kanuni iliyonisaidia. Ni kwa sababu nimeona matokeo fulani makubwa sana, na mtu ambaye nilikuwa siwezi sasa naanza kuweza. Mpendwa, mimi kwa sasa nauza viatu, tena sio viatu tu, nauza viatu vya kike. Nawafuata wanawake masaluni, nawafuata wanawake maofisini, nawauzia viatu, wengine wanasema niwavalishe, nawavalisha bila tatizo lolote. Kwa hiyo nimekuja nihubiri kuacha tamaa na mawazo machafu inawezekana, ni kwa sababu kwanza kwangu mwenyewe inawezekana, imewezekana. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuwa jirani na mwanamke kwa namna yoyote, kwa sababu nilikuwa nikiwa jirani tu basi lazima niwaze vibaya, lazima nifikiri vibaya, lazima mimi niwe kwenye ulimwengu wangu. Kwa kama mimi imewezekana leo hii mpaka nauza viatu vya kike, nina namba za wanawake wengi wanaohitaji viatu, tunawasiliana WhatsApp, wanahitaji viatu, na siharibikiwi kichwani, na siwazi sijui kuoa, sitamai nishindi. Unakuja kuona kwangu imewezekana. Kichwa hasa muda wote nawaza vizuri, muda wote nafikiria Mungu, muda wote na mawazo safi. Na nimeona kwa sababu nimebadilika hivi, nimepiga hatua hii ya kwanza, basi nimeona vema nikushirikishe kwamba kuacha tamaa na mawazo machafu inawezekana, kwa sababu kwanza ninayeongea sijaoa. Naweza kusema, oh, Biblia imesema ambao hawajaoa na wawe na wake ili kwa ajili ya tamaa. Unajua tamaa tushindi kwa sababu tuna mke, tamaa tushindi kwa sababu tuna mme, tamaa tushindi kwa sababu tumeolewa au tumeoa. Tamaa tunaishinda kwa kufuata kanuni. Ninayoongea hapa sijaoa, lakini sisumbuliwi na hilo wazo. Sisumbuliwi. Kwanza nauza viatu. Na isingekuwa rahisi. Chinga wa viatu sio rahisi kusimama na wokovu. Chinga wa viatu vya kike sio rahisi kusimama na wokovu, sio rahisi. Sio rahisi. Sasa kushinda tamaa tushinde kwa sababu tumeoa, kushinda tamaa tushinde kwa sababu tumeolewa, kushinda tamaa tunashinda kwa sababu tumefuata kanuni. Sasa kanuni nitakazozitaja hapa ambazo zimenifanya nije nikushauri na wewe pia, nikushirikishe na wewe pia, ni kanuni nitazitaja tu kanuni chache ambazo ukizifuata zitakufanya uwe na uhakika wa kupita popote, uwe na uhakika wa kubadilika chochote. Sasa kanuni ya kwanza kabisa, ukitaka ushinde tamaa ya zinaa, kanuni ya kwanza kabisa, kwanza ni maombi ya nidhamu. Kwanza ni maombi ya nidhamu. Kumwomba Mungu, sio yale maombi ya kusema na seta na kemea na vunja. Kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Kuna tofauti kati ya kuomba msaada kwa Mungu na kukemea mapepo na nguvu za giza, ambayo nitaweza kuielezea wakati mwingine kwa klipu nyingine. Lakini sasa acha tudili na hapa kwanza. Kanuni ya kwanza ya kushinda tamaa, ya kwanza kabisa, lazima uwe mtu wa kuomba angalau kwa siku saa moja. Angalau kwa siku saa moja. Ukiweza sana masaa mawili, kama kazi zako zinakuruhusu piga hata masaa mawili matatu.
Ila upige kazi uombe maombi, upige kazi uombe maombi, upige kazi uombe maombi. Kanuni ya kwanza ni maombi ya nidhamu, yani kuomba kila siku, kila siku, kila siku. Ukitoka kazini unaomba, kila siku baada ya kazi unaomba, au kabla ya kwenda kazini unaomba, unaomba. Maombi ya kanuni. Kwa kanuni ya kwanza ni kuomba, kuomba. E Mungu nisaidie, e Mungu nibadilishe, e Mungu nifungue, e Mungu nakuhitaji. Hayo ndo anaitwa maombi ya kuomba. E Mungu nisaidie, e Mungu nitie nguvu, e Mungu nibadilishe. Kwa ukiomba kwa namna hiyo, we tamka yale, hata ukitamka saa moja tu, e Mungu nisaidie, saa moja tu linatosha. Saa moja linatosha, hata ukitamka maneno yale yale yanatosha. Hiyo ni kanuni ya kwanza, kanuni ya maombi. Kanuni ya pili ni kujitenga na mazingira yanayoweza kukufanya uwaze vibaya. Cha kwanza kabisa ni simu, kuangalia picha chafu kwenye simu, kuangalia picha chafu kwenye simu, iwe Facebook au YouTube au Instagram au mahali pengine popote au mtandao mwingine wote. Kwanza kabisa unajitenga na kuangalia picha zote chafu. Hiyo ndiyo itakayofanya akili yako isafishike sana, kwa sababu kinachochafua akili ni kuangalia vitu vichafu mitandaoni, kwa sababu hakuna mwanadamu tu aliyezaliwa na mawazo machafu. Mawazo tunakutana nayo kwenye mazingira. Kwa ukiepuka yale mazingira humo mitandaoni, kama unataka basi kuingia mitandaoni, basi fuatilia na pendelea sana zile video ambazo zinaonyesha kabisa zinajenga, kama taarifa fulani ambazo zinaweza zikakujenga, sio zile taarifa za amefumaniwa, sio zile taarifa unaangalia tu video pale amevaa kiuchiuchi, unasema mimi hii haina tatizo, unaangalia hiyo, upende usipende, utajikuta tu unaanza kuwaza vibaya. Ukiona mwanamke tu ameonyesha na staili gani, tayari wewe una mawazo yako na ulimwengu wako, kwa sababu unajifunza visivyo vya kujifunza. Kwa kanuni ya pili ni kujitenga na kutazama picha chafu. Unajua picha chafu unaweza ukaangalia na ukaendelea tu na shughuli zako zingine. Kuna tofauti kati ya kuendelea kuangalia na kuangalia na ukapita. Yaani kuendelea kuangalia ndiko kuliko haribu akili za watoto wengi. Kuendelea kuangalia picha chafu ndiko kuliko haribu akili za vijana wengi. Kuendelea kuangalia picha chafu ndiko kuliko haribu akili za mabinti wengi. Vibinti vingi vimeanza kuvaa ovyo, vibinti vingi vikiona mwanaume vinachanganyikiwa, vibinti vingi vikiona mwanaume na mwanamke wameshikana kwenye harusi na vyenyewe vinaanza kufikiri kuolewa. Ndio maana vingine vimejaa makanisani vinaenda kuombewa violewe, kwa sababu vinawaka tamaa, tamaa inawaka moto. Kikiona mwanaume kinajikanyaga kweli, kinajikanyaga, kinasema huyu nadhani ndo Bwana amenipa, taolewa na huyu. Kinajikanyaga kweli, vimejaa makanisani vikaolewa vikapata wachumba. Tamaa inawaka moto kichwani kwa sababu ya kufuatilia tamthilia na picha nyingine chafu zimeviharibu sana. Kwa ukitaka utoke kwenye mawazo machafu, ukitaka utoke kwenye tamaa, sio uoe, sio uolewe. Ukitaka utoke kwenye tamaa, wewe jitenge na kutazama picha chafu, jitenge na kuangalia video chafu, jitenge na kuangalia season, jitenge na kuangalia namna zozote au kusikiliza story zinazoweza kuchafua akili. Uwe ni mtu mpweke pweke. Wewe penda sana kuomba, penda sana kufunga, penda sana kukesha. Muda mwingi ukitoka kazini, nenda kakae mahali pasipo watu, soma Biblia, soma vitabu, soma Biblia, soma vitabu, tafakari neno la Mungu, fikiria kwenda kuhubiri. Yani wewe wazaga tofauti, wazaga kinyume na mambo ya ulimwengu yanavyokwenda. Kwa mtu wa Mungu, kushinda tamaa inawezekana, kushinda mawazo machafu inawezekana kwa kufuata kanuni. Ukisema mawazo machafu nitashinda nikioa au nikiolewa, unajidanganya mwenyewe. Ukioa na kuolewa ndo utawasha tamaa, utaona kama huyu uliye naye, uliyeolewa naye ni kama hafai. Utaona uliyeolewa naye ni kama alikuwa bado, ila utamtaka mwingine. Kama uliyeolewa naye ni mrefu, utataka ungepata mfupi. Kama uliyeoa mrefu, utataka ungepata mfupi. Kama uliyeolewa naye ni mfupi, ungetaka ungepata mrefu. Kwa utakuta uko kwenye ndoa na unawaka tamaa, kwa sababu dawa ya tamaa sio kuoa wala kuolewa. Dawa ya mawazo machafu sio kuoa wala kuolewa. Dawa ya mawazo machafu ni kufuata kanuni. Usipende filamu chafu, usipende picha chafu, usipende hadithi mbaya, stori mbaya. Umekaa tu na viatu vimevaa vibaya, vinaongelea kuhusu kuoa, vinaongelea harusi. Wewe, Biblia inasema kwamba katika Zaburi moja Katika Zaburi moja hapa tuweze kusoma hapa. Nimebadilika sana, nimebadilika sana. Ni kweli nataka sana, yani nataka nije nibadilike zaidi ya hivi, lakini hapa nilipofika nasema Bwana ni Ebeneza, Bwana ni Ebeneza. Kwa kilichonisaidia sana mimi kubadilika hivi mpaka leo hii nauza viatu vya kike bila tatizo lolote, na sijaoa na sifikiri kuoa mwaka huu au mwaka ujao. Kuoa nitaoa, lakini si mwaka huu au mwaka ujao. Mwingine anaweza kujiuliza, wewe unasema hivi na maana hataoa? Kuoa nitaoa, ila sio mwaka huu au mwaka ujao. Lakini kwa sababu nimebadilika, kwa sababu ukioa, yani ukioa kwa sababu ya tamaa, ujue mtafukuzana huko kwenye ndoa mpaka unakufa. Au ukimwoa mwenye tamaa, ujue mtafukuzana kwenye ndoa mpaka mnakufa. Kwa sababu hatuoi kwa sababu ya tamaa. Ni kweli Paulo amesema aliye na tamaa na aoe kwa sababu ya tamaa. Lakini ujue kwamba Paulo alikuwa na muda mchache wa kunena, ndio maana aliongea kwa kifupi. Ila kifupi mimi nageuza yale maneno aliyosema Paulo, nageuza kwamba ukioa mtu mwenye tamaa mtakuwa watumwa wa zinaa. Ukiolewa na mtu mwenye tamaa mtakuwa watumwa wa zinaa. Yaani nyie hamtakuwa mkiwaza kufanya maendeleo yoyote, hamtakuwa mkiwaza lingine lolote la faida. Nyie mtakuwa ni kuwaza tu tamaa. Mtakuwa mataila, mtakuwa kama wanyama. Kama wanyama, kwa sababu wanyama hawawazi kufanya maendeleo yoyote. Wanyama hawawazi kufanya jambo lingine lolote. Wao wanyama wanawaza tamaa tu. Sasa ukimwoa mwenye tamaa umeumia, na ukiolewa na mwenye tamaa ujue utakuwa mtumwa wake. Utakuwa mtumwa wake. Kwa kuacha tamaa inawezekana. Na kuoa hatuoi kwa sababu ya tamaa, bali tunaoa kwa sababu ya jukumu tunalotaka kulitimiza. Kama jukumu lilonalo linahitaji kuoa, basi unaoa kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya tamaa. Paulo angenyosha maelezo, angesema kwamba na aliye na shughuli fulani na aoe, kama ilivyokuwa kwa Adamu. Adamu hakupewa msaidizi kwa sababu ya tamaa. Adamu alipewa msaidizi kwa sababu ya kazi za bustani ya Edeni. Kwa mkioa kwa sababu ya majukumu, mjue hiyo ndoa yenu itakuwa vizuri sana na mtakuwa mnaonana heri sana. Yaani ukimwona mwenzako unamuona heri, hautamchukia mke wako, hautamchukia mme wako, kwa sababu kitakachokuwa kimewaunganisha ni majukumu, sio tamaa. Yaani kama ni tamaa itawaunganisha, kama ni tamaa itawaunganisha, mjue hiyo ndoa mtafukuzana, mtang'waruana mpaka mnakufa, mtaumizana, mtaumizana, kwa sababu kinachotakiwa kuwaunganisha wanadamu sio tamaa. Kinachotakiwa kuwaunganisha mume na mke ni majukumu. Mtu wa Mungu, kinachoweza kubadili kabisa akili ukaamini kwamba kuacha tamaa na mawazo machafu inawezekana ni kanuni hii katika Zaburi moja, Zaburi moja kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi moja mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Heri mtu huyu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hicho ndicho kitu kinachoweza kusafisha akili. Yaani usione tu mtu ana mawazo safi ukajua alizaliwa hivyo. Usione mtu labda ye hana tamaa ujue alizaliwa hivyo. Ujue huyo mtu kuna mazingira anapendelea sana kushinda. Kama ni kanisani anapenda kushinda kanisani, kama ni kazini anapenda kushinda kazini muda wote, kama ni nyumbani anapenda kushinda nyumbani muda wote. Hicho kitendo ndicho kimemwepusha kujua mengi machafu na akili yake kusalimika sana, akili yake kuwa safi. Kuacha tamaa na kuacha mawazo machafu inawezekana kwa kufuata kanuni. Mstari wa pili inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na sheria yake, Biblia, neno la Mungu, hulitafakari mchana na usiku. Huyo kichwani mwake kitakachojaa sio kuolewa, kitakachojaa kichwani mwake sio kuoa, kitakachojaa kichwani mwake ni neno la Mungu litakalomfanya kwanza sura yake ikunjuke, mwili wake ubadilike, na malengo yake na mitazamo yake isiwe na wazo lolote chafu juu ya mwanaume au juu ya mwanamke. Kwa kuacha tamaa na kuacha mawazo machafu inawezekana. Kwangu imewezekana. Mimi haikuwa rahisi kuwauzia wanawake viatu vya kike na mimi nisiwaze wazo lingine chafu juu yao. Mpendwa, kuna watu hawakuwa na mpango wote wa kuoa, lakini walipoanza kufanya biashara zinazohusisha wanawake walijikuta wanaingia kuoa bila kutaka kwa sababu ya tamaa.
Lakini kupitia huu mfumo wa kusoma neno la Mungu, nikitoka kazini naomba, kuna wakati nafunga, kuna wakati nasoma Biblia mpaka kieleweke, kuna wakati nalala chini sio kitandani, kuna wakati naenda nalala kanisani kwenye kiti mpaka kesho, nakaa tu kwenye kiti, nikiamka asubuhi kiuno kinauma. Lakini hiyo ndiyo imesafisha kichwa changu na akili zangu na mawazo yangu na kunifanya nikiingia mazingira yote, iwe nimeingia baa, iwe nimemkuta binti kavaa chupi peke yake, sitoki na picha yoyote. Hata nikiendelea, mimi naendelea ni kama sijakutana na chochote. Haikuwa rahisi. Ilikuwa nikiona picha ya mwanamke kavaa nguo imemchora, basi ujue hiyo picha itabaki kichwani, taendelea kuwaza mawazo machafu. Mpendwa, mawazo machafu yanatesa, yanatesa sana, na nimeona vema nikushirikishe. Kama utatazama video hii, hata ukitazama mtu mmoja tu, mtu mmoja tu itatosha, mtu mmoja tu itatosha. Kwa mtu mmoja, mtu mmoja inatosha. Biblia inasema katika Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yeremia 5 anasema pigeni mbio huku na huko, muangalie katika Yerusalemu na viwanja vyake, kwamba kama yuko mtu atafutaye haki, mtu mmoja tu, mtu mmoja. Mungu anamtafuta mtu mmoja. Kwa klipu hii akitazama mmoja anatosha, anatosha. Kikubwa huyo mmoja atanielewa na atabadilika. Atafuata maombi mengi, atafuata kusoma Biblia, atafuata kujitenga na mazingira atakayochafua akili yake. Huyo mmoja anatosha, anatosha. Mstari wa 3 nasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Huyo anayejitenga na mazingira atakayomfanya atende dhambi, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Akili yake itakuwa kama malaika, mwili wake hautawaka tamaa kama malaika, mawazo yake hayatajaa tamaa kama malaika. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mtu wa Mungu, nimalizie pia katika Wakorinto wa pili sura ya 11, tujaribu kuona mfumo gani uliombadilisha Paulo akawa Paulo tunayemtaja. Paulo kama Paulo hakutokea tu binivu, bali kuna maisha aliyaishi yaliyombadili. Anasema natamani watu wote wawe kama mimi, kwa sababu mimi Paulo, mimi sina tamaa, sijaoa. Mimi Paulo sina tamaa, natamani wote wawe kama mimi. Kwa mtu wa Mungu, ujue tu kubadilika, kuacha tamaa inawezekana. Hasa nini kilichomfanya Paulo awe Paulo? Kwanza kabla sijamsoma Paulo, nimejaribu kutoa ushuhuda wangu mwenyewe, nilikuwaje na sasa nikoje. Nimalizie katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa 23. Wakorinto wa pili 11:23. Tuangalie kitu kinachoweza kubadili kwa kasi, kwa kasi sana. Tuangalie, ukiokoka ni kuanza kuomba, kuhubiri Injili, kushuhudia, kufanya kazi, kufunga. Angalia katika kitabu cha Wakorinto wa pili 11 mstari wa 23 niweze kumaliza. Anasema wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara 3 nalipigwa kwa bakola, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, katika hatari za mito, katika hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za majini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Pointi kubwa hapa inakuja kusema kwamba katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, anakesha anaomba mara nyingi. Mungu nisaidie, badilisha akili yangu. Mimi sitakwenda, sitatazama video chafu, sitatazama picha chafu. Katika kufunga mara nyingi, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi, bagaili ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku. Ndiyo maangalizi ya makanisa, ndiyo ya maangalizi ya makanisa yote. Kwa mtu wa Mungu, kuacha tabia chafu yoyote inawezekana. Na ukiishi maisha haya ya kuomba sana, kufunga sana, kukesha sana, kujitenga na video chafu, utajikuta hata kama ulikuwa na ugonjwa aina yoyote, Ugonjwa utakimbia, kwa sababu kinachosababisha dhambi, kinachosababisha magonjwa ni dhambi, na ukiweza kushinda dhambi, magonjwa hayatakukaribia tena. Kwa ukiweza kufuata mfumo huu, hata ugonjwa ulionao utatoka, tabia zingine chafu, kila kitu. We piga kazi kwa bidii, omba kwa bidii, funga kwa bidii, kesha kwa bidii, lala kanisani. Wakati mwingine kama kanisa wanafunga na kufuli, basi tafuta mahali hata umomo kwenye chumba chako omba, kwenye chumba chako umomo omba. Wakati mwingine muonyeshe hata Mungu, badala ya kulala kitandani, lala tu chini ya kitanda unaomba pale. Hata ukitamka neno moja mpaka asubuhi, ukatamka neno moja, utaona ukiamka asubuhi unavyokuwa heri kuliko waliolala kwenye godoro la spring. Kwa mtu wa Mungu, kuacha tabia chafu na mawazo machafu, kuacha tamaa, inawezekana, inawezekana. Kwangu imewezekana, imewezekana, na najua nitaendelea kuleta clip nyingi ambazo zitaweza kukujenga na kukupa hatua nyingine. Neema Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Chuma chuma, nondo nondo, mtoto wa simba ni simba. Amen.